Ni saa njema tena, tunahitaji kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametutunza, ametuhifadhi, ametupatia siku njema. Jina lake na litukuzwe sana. Narejea kwenu niliye ndugu yenu na mtumishi wa Bwana Mchungaji Daudi Ndekeja, mratibu kiongozi na msimamizi wa mikakati ya mahubiri kwa njia ya mtandao wa kimataifa. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, twaja kwako tukianza anza nasi, tukimaliza maliza nasi, tubariki na kutuongoza kwa jina lako Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Karibu sana na tuweze kwenda pamoja. Pende kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa katika mikutano hii na mnazidi kuleta wageni na mnazidi kuleta marafiki na mnazidi kuleta familia zenu. Wengine wamepokea neno, wameponywa, na wengine wamebarikiwa kwa namna mbalimbali. Usipende kubarikiwa peke yako, lete na wenzako. Nipende kuleta somo asubuhi ya leo la kutubariki sote linalosema shukrani za moyoni zinazotoka waziwazi. Shukrani za waziwazi kutoka moyoni. Shukrani za waziwazi kutoka moyoni. Ndugu zangu wapendwa, tunaishi katika miaka ambayo, katika siku ambazo wanadamu wamepungua sana wanaokumbuka na kutoa shukrani. Wachache sana, wachache sana watu walio na moyo wa shukrani. Watu wengi wamejaa lawama, wamejaa ukosoaji, wamejaa upuuziaji, wamejaa roho ya mashambulizi, hawana shukrani. Na ndio maana mtu wa zamani akasema, tenda wema uende zako, wala usingoje shukrani. Lakini neno la Mungu katika Timotheo wa kwanza 2 na mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo linakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Neno la Mungu, Paulo anaandika, anasema, anaomba mambo yafuatayo. Anaomba tuweze kuwa watu wa sala, watu wa dua, watu wa shukrani, watu wenye kupongeza, watu wenye kusema na shukuru. Wakina mama wanaungua mikono kupika asubuhi, mchana na jioni, lakini wanaume wengi wanakula, wananawa mikono, wanapiga miswaki, wanatema maji, wanaenda zao bila kushukuru. Mama anafanya juhudi zote, lakini mtu hana shukrani. Wanaume wengi wanafanya mambo mengi ya kuhudumia familia zao, lakini watu wengi hawana shukrani. Viongozi wengi wa serikali, viongozi wa nchi wanafanya mambo makubwa, hawalali usiku na mchana, lakini mtu anakwenda hana shukrani, anaropoka maneno ya kutukana, ya kupuuza na kusema huyu ameshindwa. Pende kuambia kwamba hiyo sio roho ya Mungu, hiyo ni roho ya mashetani. Ndugu zangu, yatupasa tuweze kuwa watu wa shukrani. Mwalimu wako amekutendea mema, kwa nini usimshukuru? Daktari wako amekutendea kwa nini mema, kwa nini usimshukuru? Kwa nini usimshukuru mama yako, baba yako, wazazi wako? Kwa nini usiwashukuru? Watu wasio na shukurani wamejaa kila mahali, wamejaa mahotelini. Ingawa umelipa pesa, lakini pesa yako haitoshi gharama ya huduma uliopewa. Wewe huna shukurani. Kwa nini? Huna shukurani kwa dereva, huna shukurani kwa rubani, huna shukurani kwa nahodha, unashuka tu. Huna shukurani unapomaliza safari, huna shukurani hata kwa Mungu unapolala na kuamka, huna shukurani. Huna shukurani mpaka kwenye chakula, huna shukurani. Hata wakati mwingine watu wanasema asante Mungu akijisaidia chooni, kwa maana choo ikifunga utafanyaje? Kuna wengi ambao wanapelekwa mbali kutibiwa, wamepata constipation, hawatoi choo mpaka apigwe bomba. Unafikiri hiyo ni huduma ndogo? Watu wengi hawana shukrani duniani. Watu hawana shukrani, hawana shukrani. Kuna wanawake walioolewa na wanaume, wanaume wanafanya kila jitihada kuwafurahisha wake zao, lakini mwanamke hana shukrani. Anapoletewa kitu anasema, kwani huko ndiko vyote vilikuwa, ndi hiki ndicho vilikuwa vyote, hiki kitenge, hii kanga, macho yao kama vile hayaoni vizuri. Ndugu zangu, niwapende kuambia kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao watu hawana shukurani. Watu hawana shukurani duniani, wamejaa malawama, wamejaa matukano, wamejaa ukosoaji, wamejaa matusi, wamejaa hila, wamejaa wivu, wamejaa wivu. Wanadamu wengi wamejaa wivu.
Nakuja mbele zako na neno la Bwana asubuhi ya leo, nikikumbusha kwamba inatupasa tuweze kuwa watu wa shukurani. Moyo wa shukurani umepungua sana duniani, na ndio maana tumefunga mikutano, tumeacha juma moja la shukurani, tumeacha juma moja la watu kumshukuru Mungu wa mbinguni. Jifunze kumshukuru Mungu wa mbinguni. Daudi mfalme wa zamani alikuwa ni mtu wa shukurani, alipenda kushukuru kila wakati, kila mahali alipokuwa anapata nafasi alishukuru Mungu. Tunaposoma katika Biblia tunakuta maneno haya katika kitabu cha Zaburi 35 na mstari ule wa 18. Daudi anaandika, anasema nini? Anasema hivi: na nitakushukuru kati ya kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Nitakushukuru kati ya kusanyiko la watu wengi, kati ya kusanyiko la watu, kusanyiko kubwa, kati ya kusanyiko la watu. Daudi alijifunza kushukuru mbele ya makutano, mikusanyiko mikubwa ya kitaifa, mikusanyiko mikubwa ya kidini. Alijifunza kumshukuru kwa nyimbo, hata kutoa shuhuda, hata kutoa maneno. Na ndio maana tumeacha muda ili kusudi tusikilize shuhuda. Watu wengi umesikiliza mafundisho, mafundisho ya ndoa, mafundisho ya familia, mafundisho ya afya, mafundisho ya unabii. Umebatizwa. Je, una shukurani gani? Una shukurani gani? Una shukurani gani ndugu yangu? Hata kuangalia magrupu kama haya, kuna magrupu mengine ya hovyo hovyo, lakini magrupu haya yanakubariki wewe na nyumba yako. Kwa nini usitoe shukurani? Kwa nini usiseme Mungu asante? Kwa nini usitoe hata neno moja ukasema nashukuru kwa somo fulani lilifanya hivi na hivi? Jifunze kushukuru. Jifunze kushukuru. Nakumbuka kuna mfalme mmoja wa zamani, Mfalme Hezekia, mfalme wa Israeli, alipata shida, akaugua ugonjwa mbaya sana. Aliugua ugonjwa akawa katika hatari ya kufa. Akamlilia Mungu sana sana sana. Nabii Isaya akatumwa na Mungu, akaenda akamwambia katika Isaya 38 anasema, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Hezekia kalia kalia kalia, maana ametangaziwa kwamba wewe utakwenda, wewe uko ICU utakufa tu, jeneza lako lipo, sanda yako ipo, malaroni yako iko, na ya kwamba watakuzika na matanga taisha na msiba utakwenda, japo litabaki daftari la waombolezaji, lakini utaenda. Akalia sana sana, akitazama hekalu, akautazama ukuta wa hekalu, dirishani mwake alitazama hekalu, akalia sana, akalia sana. Mungu akamhurumia, akamtuma nabii Isaya kurudi mara ya pili, akaenda akamwambia, umesikiliza kilio chako, sasa fanya neno moja, utapona, miaka 15 utaishi, lakini chukua unga wa tini uweze kuupaka kwenye hiyo kansa yako, kwenye jipu lako, kwenye uvimbe wako, na utapona. Hezekia akapona. Alipopona akasema taarifa, sura 38 mstari wa 17 anasema, tazama nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu, kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, mauti haiwezi kukuadhimisha, wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako. Aliye hai, naam aliye hai ndiye atakaye kusifu. Kama mimi leo Baba atawajulisha watoto kweli yako. Akasema sema maneno, akasema sema. Unajua kuna maneno unaweza ukasema sema tu, ukajikosha kosha tu, lakini huna shukrani. Ngoja ajaribiwe. Baada ya muda si mrefu, mfalme Merodaki Baradani, mfalme mwana wa Baradani, mfalme wa Babeli, akatuma tume kwenda kumshukuru na kumpongeza na kumsalimu na kumpa pole huyu mfalme Hezekia. Wakasafiri msafara mrefu, akapeleka barua na zawadi nyingi kwa Hezekia. Akafika pale, Hezekia akawaona, akafurahi, akawakaribisha, akawakaribisha sana, akafurahia. Na akaanza kuwatembeza katika mashamba yake makubwa, katika majumba yake ya fahari, katika hazina zake zote, katika ghala za silaha, katika kambi za majeshi. Akaonyesha viwanja vyote vya maonyesho, akaonyesha fahari yake yote, kwa kila kitu nyumbani mwake, akaonyesha kila kitu. Fungu la 3 inasema, ndipo Isaya walipoondoka wakaenda, Isaya akaingia akamwambia, watu hawa walisema nini? Fungu la 3, nao wametoka wapi kwa kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, Wakaja kwangu toka Babeli. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako Hezekia? Hezekia akajua, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu wasichokiona nisichowaonyesha. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, majeshi ya mbinguni, majeshi ya watakatifu, majeshi. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako katika hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa watakaotoka katika kwako watachukuliwa mbali, na watakuwa mateka matowashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Hezekia akasema ni sawa, kwa kuwa hayo mambo ikiwa hayatatokea katika miaka yangu ni sawa tu. Ikuje katokea kwa mwana wake. Ndugu zangu wapendwa, Hezekia alifanya kosa kubwa sana. Alikuwa na shukurani ya ulimini ya mdomoni, haikutoka moyoni. Hakumtukuza Mungu katika makubwa aliyotendewa. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Mungu amekutendea mambo makubwa, mambo makubwa katika kazi yako, mambo makubwa katika maisha ya kiroho, mambo ya makubwa katika ndugu zako, mambo makubwa katika ujana wako, mambo makubwa katika nyumba yako. Mungu amekutendea mambo makubwa katika masomo haya, mambo makubwa katika masomo haya. Una moyo gani wa shukurani wewe mtu wa Mungu? Mama, una shukurani gani katika maisha haya? Umefika wakati. Ndio maana tukasema wiki nzima ipite, watu washukuru Mungu. Ni muda wa kupimwa. Kama utasema asante, kama utamshukuru mkufunzi mmoja, shukuru mkufunzi mmoja, shukuru mkufunzi mmoja, wawili, watatu au wote, kusema asante, nilipokea somo hili nikabarikiwa nalo. Mtu atajisikia vizuri aliyekuwa na hudumu. Wachungaji wamehudumu, wataalamu wa mambo ya afya wamehudumu, familia wamehudumu, mambo ya nyimbo umepokea, maombezi umeombewa, wahubiri wamehubiri, vipindi vya afya vimefundishwa, mambo mbalimbali ya sheria yamefundishwa, mambo ya uchumi umefundishwa. Kwa nini ukosa hata moja ya kusema asante, asante? Andika, rusha kwenye magurupu, rusha kwenye magurupu, rusha picha, rusha picha, rusha video, rusha maneno ukisema asante. Huwezi kuwa hujapata la kukubariki tangu mwanzo wa mwaka mpaka leo jamani. Hata kama ungekuwa kiziwi singekuwa umeguswa. Hata kama ungekuwa kipofu singekuwa umeguswa. Jamani, napenda kuwahimiza ndugu zangu tuweze kuwa na moyo wa shukurani. Wiki imetolewa kwa ya shukurani, shukurani, mwaga shukurani, toa kisa, toa shuhuda, toa testimonies. It is the time for every person. This week is given especially for giving a testimony, thanking God, appreciating our facilitators. Please, please utilize this week for the glory of God. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu wa mbinguni, tazama watu wako wametawanyika mahali mahali katika bara la Afrika, kule Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, nenda kule Komoro, nenda kule South Africa, nenda Zambia, Zimbabwe, Ghana, Nigeria, watu wako wako kule Botswana, wako watu wako kule Malawi, watu wametawanyika kule Ethiopia, kule Misri, watu wako wametawanyika mataifa mbalimbali Baba, wametawanyika bara la Afrika, wametawanyika mashariki na magharibi, wametawanyika kule Asia, kule China, kule Urusi, wametawanyika kule Tobago, Amerika ya Kusini, wametawanyika Marekani, wametawanyika Ulaya, wametawanyika kule Uingereza, watu wako wapo kona zote wametawanyika. Katika Global Family Net Conferences, Bwana ibarikiwe, uwabariki wahudumu wake, ubariki familia hizi, familia 7,000 zinazoongezeka kila siku zibariki. Bariki neno lako lilohubiriwa likazae matunda. Asante kwa waliobatizwa, endelea kuwaleta wengine na waombe wahudumu wote wabariki. Naombea familia zilizo na wagonjwa na wapone kwa jina la Yesu Kristo, na hata wale waliofungwa na pingu za yule mwovu toka kwa jina la Yesu. Napenda kuwabariki watoto wote wabarikiwe. Napenda kuwabariki viongozi wote, viongozi wa serikali tulionao, viongozi, mawaziri wake wa marais tulionao na ndugu zao walionao, Wanaowapelekea kule Ikulu wabarikiwe, wanaofanya ubarozini wakabarikiwe, wanaofanya madaktari wabariki, wanasheria wabariki, mainjinia wabariki, wabariki maprofesa, wabariki watu wote Baba, wabariki wafanya biashara, wabariki na wakulima, wabariki wanasiasa, wabariki viongozi, wachungaji, wabariki watu wako wote. Baada ya maisha haya tufikishe mwisho wa mwaka salama salimini, tufikishe mwisho wa mwaka salama salimini, na unaporudi ukaribie ile ufalme wako. Tusamee dhambi zetu Mungu, samee makosa yetu Bwana, samee madhaifu yetu Kristo. Sisi ni wanadamu, kukosea ni rahisi, kusahau ni rahisi, kujikwaa ni rahisi. Samee na kutakasa kwa damu yako Kristo. Tushike na mkono wako, tunatembea katika mbuga ya utelezi, tuongoze tushinde Mwokozi. Saa imekwisha na wakati umewadia. Korona imepiga na iende, na iende, iache watu wako salama, tukasonge mbele. Tunajua majanga mengi yatakuja, uhuru wa imani utasongwa sana, lakini tushike na mkono wako, tufanye kwa mashujaa sana mara mia kuliko mwanzo. Na baada ya maisha haya tukazione mbingu za mbingu katika ufalme wako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Amen. Uwe na siku njema.